Okay, bado tunaendelea na harakati za Nane Nane na leo ni siku ya pili ya mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba tunafikisha au tunafikia wale wafugaji wa kuku, wakulima, wafanyabiashara wenye ndoto ya kufanya mradi wa kuku kibiashara. Na kama tunavyoendelea na programu yetu ni kuhakikisha tunakutambulisha vitabu ambavyo tunavyo, vitabu ambavyo vitakusaidia wewe kama mfugaji, wewe kama mtu mwenye ndoto kwenye hili eneo uweze kufikia malengo ya ufugaji wa kuku kibiashara. Tulikuwa tumeangalia kuhusiana na wazo zima la kitabu cha kwanza cha Tajirika na Kuku. Ninaamini kama kile kitabu umekipata, umekipitia, basi kitakuwa kimekusaidia vitu vingi sana. Lakini leo niko na kitabu kingine tena. Hichi kinasema, je, unaanzaje mradi wa kuku? Sifa za banda bora. Moja kati ya changamoto kubwa sana watu wengi wamekuwa wakikutana nayo, watu wengi wamekuwa wakikumbana nayo katika wazo la mradi wa kuku ni namna gani wanaweza wakaanzisha mabanda bora, mabanda ambayo yanaweza kahifadhi kuku, yakakaa na kuku, yakaweka kila kitu kikakaa vizuri. Lakini mwisho wa siku wanakwama. Kwa sababu wanakwama, nini kinatokea? Wanaweka pesa nyingi, lakini matokeo yanakosekana. Kitendo cha kuweka pesa nyingi, matokeo yakakosekana, mtu amechukua pesa kwenye vikoba, amechukua pesa benki, amechukua pesa maeneo tofauti tofauti, lakini ameweka na amekosa kupata matokeo ya msingi yanayotakiwa. Sasa basi nini kinatakiwa? Kitabu hiki cha Je, unaanzaje mradi wa kuku kinakupa kujua unajiandaje, kujua ni vitu gani vya msingi vya kuweza kuzingatia. Na uzuri ni kwamba maandalizi yako katika makundi makubwa mawili. Kuna maandalizi kabla hujaanza mradi na kuna maandalizi unapokuwa kwenye mradi. Sasa maandalizi kabla hujaanza mradi yanakuwa katika maeneo matatu. Kitabu kimejaribu kuelezea maandalizi kabla ya mradi, tunatakiwa tujiandae katika nini? Tujiandae kwa muda, tujiandae kwa kujitoa, lakini pia tujiandae kwa mtaji. Tukianza katika eneo la muda, lazima ujiulize maswali. Kitabu kimejaribu kukuelezea kwamba je, katika muda ambao unataka kufanya huu mradi, wewe umejipanga vipi? Inafahamika kwamba hakuna jambo litafanikiwa kama hujaweka muda, lakini katika muda utakaoweka inategemea. Kuna muda wewe uko busy na kuna muda ambao unajikuta umeamua kweli kuwekeza katika mradi. Kwa kitabu hiki najaribu kukupa picha ya kwamba kwa mfano, kama umeamua kuwekeza muda wako, je, muda wako upo bajeti kiasi gani? Unaweza kuwa tayari una biashara zako, tayari una kazi zako, tayari kuna mambo unayafanya. Lakini kama kuna mambo unayafanya, yale mambo yanakufanya upate muda kiasi gani? Labda wewe ni mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara maana yake tayari una shughuli zako nyingine nyingi unazifanya. Au kama umeajiriwa, maana yake muda wako mwingi utakuwa kwenye ajira. Swali linakuja, ninapoingia katika wazo la mradi wa kuku, ninaingia katika wazo hili nikiwa na mikakati gani kwenye eneo la muda? Labda ni mikakati ya kuweka mtu mwingine anisaidie kusimamia. Je, yule mtu anayesimamia mradi wako ana uwezo kiasi gani kuhusiana na ule mradi? Wengi wamekuwa wakifanya, wanachukua kijana sehemu fulani, wanamleta katika mradi, yuko anasimamia lakini hana zile skills, mbinu za kuweza kusimamia na katika ufanisi unaotakiwa. Mwisho wa siku nini kinatokea? Ile pesa ambayo ameziwekeza haziwezi kurudi. Sasa hichi kitabu kinajaribu kuonyesha picha na nini unatakiwa kukifanya. Ni kitabu muhimu sana na ni kitabu ambacho ni vizuri ukakisoma. Lakini pia kuhusu kujitoa, kuhusu kujitolea. Kumbuka uwekezaji wa bidii yako, nguvu yako, muda wako katika mradi. Tumeshazungumza kuhusu muda, sasa tuangalie kuhusiana na bidii. Umejiposition kiasi gani katika mradi kuhakikisha kwamba unafanya vizuri? Haya lazima uyaangalie na lazima uyafanyie kazi, hapo ndo utaweza kufanikiwa. Na mwisho kabisa kwenye eneo la maandalizi binafsi, kitabu kinajaribu kukuelezea uwekezaji wa mtaji pesa, au tunaita rasilimali pesa au rasilimali kwa lugha nyepesi. Wengi sana wamekuwa wakifikiri nikianza na kuku 1000 nitapata matokeo ya haraka haraka, labda kuku 500 nitapata matokeo ya haraka haraka, lakini mwisho wa siku ni kwamba hajui kuna mtaji wa kuanzia na mtaji wa kuendeleza. Unaweza ukajikuta na pesa ya kununulia mradi wako wa kwanza, lakini hutakuwa na pesa ya kuendeleza ule mradi ambao umeufanya. Na mwisho wa yote unajikuta kwamba labda kuku ameishia labda miezi miwili, miezi mitatu, mwezi mmoja, na baada ya hapo hakuna matokeo tena ambayo yanaweza kuendelea. Na mwisho wa siku nini kinatokea? Maanake uwekezaji wako wote ambao umeufanya hautaleta matokeo. Kwa kitabu hiki kinajaribu kujibu hayo yote ambayo nimejaribu kuyaelezea. Na kitu kingine kabisa katika sehemu ya maandalizi, tunahitaji kupata banda bora. Tunapozungumzia kuhusu banda bora, banda bora tunazungumzia kwa maana ya kwamba kuna sifa kama 7 za banda bora. Kitabu hiki kinajaribu kuzielezea sifa 7 za banda bora. Kitabu hiki kinajaribu kuzielezea. Lakini mwisho wa yote kuna makundi ya mabanda. Unapojenga mabanda yako lazima uhakikishe kwamba Labda kuna banda la kuku wakubwa, kuna banda la majogoo, kuna banda la vifaranga, kuna banda la kuku wa dharura, kuku wageni. Hayo yote lazima uyaelewe, na hichi kitabu kimejaribu kukufafanulia kwa kina zaidi. Na kitu kingine, ndani ya banda kunatakiwa kuwe kuna nini? Ni rahisi tu, unaona banda la mtu ndani kama kuna store vile, kuna mkaa, kuna makorokoro mbalimbali. Kwa mwisho wa siku nakuta changamoto nyingi zinajitokeza, magonjwa yanalipuka, uzalishaji wa wadudu kama utitiri, viroboto unakuwa mwingi, kwa sababu nakuta kwenye banda la kuku kuna mkaa umefanyika kama store, yako mambo mbalimbali. Lakini kama utaamua kuwekeza, kujua kabisa kwamba banda langu linatakiwa liwe na nini, kitabu hiki kinakuelezea kwamba katika banda basi kuwe kuna nini, kuwe kuna bembea, kuwe kuna viota, kuwe kuna vyombo vya chakula, vyombo vya chakula vyenye sifa gani, kuwe kuna bembea, bembea zinakuwaje, zinasetwaje, kuwe kuna vyombo vya maji, vyombo vya maji vina sifa gani. Vitu vyote utavipata kupitia kitabu hiki ambacho kinasema, je, unawezaje unaanzaje mradi wa kuku au na sifa bora? Je, unaanzaje mradi wa kuku pamoja na sifa za banda bora? Hivi ndio vitu ambavyo unaweza ukavipata kupitia kitabu hiki. Na kitu kingine cha kumalizia kuhusu banda, unaweza ukajenga banda la design tofauti. Kuna mabanda ya juu, mabanda ya kutumia tofali, mabanda ya tope, mabanda ya bati, mabanda mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia kulingana na nini? Kulingana na mtaji unaotaka kuwekeza kwenye banda lako, kulingana na material inayopatikana kwenye mazingira, kulingana na idadi ya kuku, lakini pia hilo eneo unalotaka kuweka banda lako lipo kwa muda mrefu kiasi gani. Labda umepangisha au ni eneo ambalo la muda mfupi au ni la muda mrefu, unaweza ukaamua ni banda gani unaweza ukajenga. Ndugu mfuatiliaji, kumbuka tuko Nane Nane 2022, na kila siku kazi yetu au kazi yangu ni kukuletea tips mbalimbali zinazopatikana kwenye vitabu mbalimbali ambavyo nafikiri ni muhimu sana uvisome ili na wewe sasa ushinde katika mradi wako. Ushauri wangu ni mmoja tu, hakikisha usiweke pesa kwenye kitu ambacho hukijui. Wekeza katika maarifa. Ukiweza zaidi, unaweza ukatufuatilia Kuku Uchumi kwenye Instagram, YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Kuku Uchumi, na ukihitaji kuwasiliana na sisi kwa ushauri wa karibu zaidi, usiache kutufuatilia kwa njia ya namba ya mawasiliano ambayo inapita au ipo katika skrini yako. Nikutakia wakati mzuri. Nane Nane 2022, ninaamini tukishirikiana tutaweza kufanya vizuri na tukafanikiwa katika mradi wa kuku. Enjoy.